La somo hili tunataka kwanza uifahamu dhambi ni nini. Kabla hatujaanza kueleza madhara ya dhambi, tunatamani pia uifahamu dhambi ni nini. Tulisema kwamba unaweza ukawa unawashangaa wenye dhambi wakati na wewe ni miongoni mwa hao, tofauti yenu ni aina ya dhambi mnazozifanya. Tulisema kila dhambi imegawanyika katika vipande vingapi? Wale waliokuwepo vitatu. Tukasema kila dhambi inamfuata mtu kulingana na mazingira yake. Tukasema unapoitazama dhambi, itazame dhambi kwenye mazingira ya kwako. Ukiitazama dhambi kwenye mazingira ya wengine, unaweza ukafikiri uko salama, lakini kumbe na wewe ni miongoni mwa wale wale, ila staili ya utendaji wako wa dhambi iko tofauti na wengine, kwa sababu shetani anaandaa mitego ya dhambi kulingana na mazingira ya kwako. Ndio maana ile asubuhi tumetoa mifano michache. Tumesema ndio maana dhambi ya mtu na mtu ziko tofauti, kwa sababu na mazingira yetu yako tofauti, na mazingira tunayofanya kazi tunayoishi yako tofauti. Kwa hiyo dhambi inamfuata mtu kulingana na mazingira ya kwake. Tulitoa mifano michache, tuliishia pale tuliposema ndio maana dhambi ya mtu wa ofisini ni tofauti na mtu anayefanya biashara ya genge. Waliokuwepo tusema mtu wa ofisini dhambi yake inamfuata pale pale kwenye kompyuta yake, inamwambia sasa utafanyaje? Maana tulikuwa tuna define uwizi ni nini. Tukasema uwizi unamfuata mtu kulingana na mazingira yake. Mtu wa ofisini anafuatwa pale pale kwenye kompyuta yake, inamwambia ongeza sifuri, fanya huku na wewe chakachua upate pesa, utaishije? Andika ripoti ya uongo. Mtu anaandika ripoti ya uongo, tulikuwa na safari kumbe alikuwepo, anasema nilikuwa likizo wapi, anaandika uongo, tulitumia gari mafuta kiasi kadhaa, kumbe hakuna cha mafuta, hakuna cha gari lililowashwa, yeye mwenyewe alikuwa gari, yeye mwenyewe ndo mla mafuta. Lakini akija kanisani tukisema hapa wezi, anasema sema nao baba, waambie hao wezi. Maana kwenye tafasiri yake wezi ni wale vibaka wa Ubungo, vibaka wa uko mitaani, vibaka, kumbe na yeye ni kibaka wa shirika, kumbe na yeye anachakachua pale kazini. Ndio maana mtu mmoja alisema wabongo wanapoenda kuomba kazi huwa hawaulizi mshahara, wao wanauliza nafasi. Uliwahi kuona mbongo anasema mtalipa shilingi ngapi? Yeye hana shida, hana shida na mshahara. Anasema wewe ni ajiri, hayo mengine nitajisumbukia. Na unashangaa kabisa, unamwambia bwana tutakulipa 20,000, anasema haina shida, wewe nipe kazi tu. Alafu anajua yeye sasa, sijui kuna Kiswahili mnasema kujiongeza. Sasa huo inakuwa zaidi ya kujiongeza, ni kujizidisha. Kwa sababu mtu anafanya vitu vya ajabu, chakachua kabisa, alafu ana amani na anajisifia. Unasikia kila mbuzi hula kwa kamba yake. Sasa hiyo kamba mbona ulishakata zamani, unakula hata visivyo vya kwako. Yaani unachakachua alafu na amani. Kwa hiyo dhambi tumesema ya mtu wa ofisini inamfuata pale pale, kuandika write up za uongo, ripoti za uongo, anatapeli, alafu ana amani. Kanisani yupo na anaabudu, anaimba kwaya, wanampa vyeo, wanakubali, wanamlisha meza ya Bwana na kinga mdomo. Yaani ana amani kabisa kwa sababu hajui anachokifanya ni dhambi. Lakini tumesema mtu anayeuza genge, dhambi inamfuata pale pale kwenye genge lake. Wakute wa mama akikaa kwenye genge, Mkristo kabisa, anajua hizi nyanya zimeoza, hazifai kwa matumizi, anaziweka katikati mbovu, anazungushia nzuri pembeni, alafu anakuambia karibu mteja. Ukitaka kuokota anasema subiri, mteja ni mfalme, ngoja nikuokotee. Wana vidole virefu hao. Anaokota zile nyanya, hugundui mbovu ni nini mpaka umefika jikoni ndio unagundua nzuri zilikuwa tatu tu, yale mengine yote yalikuwa madudu. Alafu anafika kanisani anasema Mungu ni pendo. Huo upendo ulikuwaje kwenye kichanja chako? Huo upendo ulikuwaje kwenye genge lako? Huo upendo wa kumhurumia mwenzako unamuibia hivi hivi?
Na yeye akija kwenye semina, akija kwenye mikutano, akija kanisani, ukisema matapeli, kwa kweli hawafai, anasema ndio baba, sema nao. Wakati na yeye ni tapeli wa nyanya, ni tapeli wa mboga, anaweka mboga zilizokauka katikati, fresh za leo anazungushia pembeni. Unaokota yale mafungu, kufika jikoni unagundua katikati kuna mboga ambazo hata sungura hawezi kula. Na sio kwamba hakujua, alijua, ila akafanya makusudi. Tapeli mkubwa. Dhambi imemfuata hapo hapo kwenye kigenge chake hapo. Kuna biashara zingine zile wanapima vile vibakuli vidogo vidogo. Yaani unamshangaa huyo alienda shule ya wapi? Anakupimia 1, 2. Ukiangalia tu kwingine 8, 9. Sasa unauliza hizi hesabu zimetokaje kutoka 3 kwenda 9? Wizi. Tunazungumza wizi tangu asubuhi, wizi na aina zake. Ili uone, je, umesalimika kwenye kundi la wezi? Kama wezi wana vikao, kweli wewe ustahili kuhudhuria? Maana na wewe ni mtaalamu. Una wizi wako. Una wizi ambao unawachakachua watu kiaina. Lakini dhambi ya konda ni tofauti na mkusanya sadaka kanisani. Kanisani tuna watu wa ajabu kweli. Sema tu labda Dar es Salaam mmepona. Kuna wengine wakikusanya makapu anakimbia nalo kwenda ofisini, utafikira na mzigo wa kwenda kuhesabu. Kumbe anaenda kujisevia 10,000 10,000 zake, asevu mapema aweke. Wenzake wanakuja nasema tuhesabu sasa, tuhesabu sasa. Alafu mnahesabu nasema hizi ndizo wapendwa walizotoa na hizo zingine. Siku hizi tuna wezi ambao wanatuibia sadaka. Ndio maana siku zote nawaambiaga wazee wa kanisa, msiamini mtu mmoja kubeba kapu kwenda nalo ofisini. Muamini mtu kwenye kubeba mbao na kusogeza mawe, lakini sio kapu la sadaka. Huyu mpole sana, anaonekana mstaarabu kwenye hela. Biblia haikuficha, imesema pesa ni shina la nini? La ubaya. Watu wanaiba sadaka kabisa. Ndio maana wengine ukifika wakati wa uchaguzi anaugua. Anaugua kabisa, anaanza na kampeni. Watu wanasema mwaka huu tena narudia, watu wanasema nani kasema? Anafanya kampeni ili arudi, anajua alivyokuwa anajisevia sadaka kanisani. Lakini nataka nikuonye katika jina la Yesu, hizo pesa siku moja zitakutokea puani. Unamuibia mpaka Mungu mwenyewe. Watu wa Mungu wanatoa pesa kwa kujitoa, wanauza mandazi, wanasukuma chapati, wanauza vitu gani, wamtolee Bwana kazi ifanye kazi. Alafu wewe unatoka huko na tumbo lako kuja kubeba sadaka za watu kiaina tu, unaiba tu kiaina. Kuna mzee mmoja walimkamata, kumbe anahesabu, wenzake wakiangalia kidogo kidogo ameweka kwenye socks. Wanahesabu kwenye socks. Kijana mmoja akamuona akasema, aya, kumbe ndio mambo. Sasa unamwambiaje mzee? Akatumia busara akasema, baba, socks zako ulinunua wapi? Hizi za mitumba. Akasema ngoja nione. Huwezi. Ngoja kufunua, kuna rungu liko pale la noti zimekaa kwenye socks. Watu wa ajabu. Na nimesema hapa, nasema na watu mbalimbali, ukiona haya nayo yasema hayakuhusu, kuna walengwa wanasikiliza YouTube, kuna walengwa wanasikiliza kwenye redio, kuna walengwa wanasema kweli mchungaji umetuona ni kweli, mfano mimi ndio mtaalamu. Mbona sikia mtu anasema, mimi kwa nini mmeniacha uzee? Kwani aliyekwambia utakuwa mzee mpaka kufa nani? Vipawa tunabadilisha, fanya muda wako kisha kaa pembeni, na wengine nao waonyeshe vipawa vyao. Siku moja nilikuwa nawaambia mahali, ukiona unakaa sana kwenye cheo kwa muda mrefu, uwaze mawili. Moja, unafanya vizuri sana mpaka wanatamani uendelee. Lakini mbili, yawezekana wanakuhisi ni mchawi. Kwa hiyo kila mmoja naona ukimuondoa huyu utarest ni peace. Sasa ngoja nilee watoto, endelea baba, endelea baba. Kwa hiyo ujihoji, wanataka uendelee kuendelea kwa kazi gani unazozifanya? Maombi sio muombaji, neno sio wa neno, mambo ya kiroho hayamo. Wanakung'ang'ania kwa sifa gani? Shituka.
Sisi tunawezi wamo kanisani wanalibia kanisa kistaarabu. Wengine ndio wanakuja wanategea vile vitu vya mnada. Mnaleta madebe ya mchele, mahindi, mnapiga mnada 50,000, 100,000, mnampepea na kumpepea. Mnampepea, mnamfahamu. Alafu mnasema chochea chochea karama. Mnaifahamu karama yake? Mwisho anaondoka na debe, wazee wanaenda pale, hela, yani andika, yani Jumapili ijayo. Jumapili ijayo wanamkumbusha bwana deni, Jumapili ijayo. Jumapili ijayo mwisho mwezi, mwisho kapotezea. Anasubiri tena kwamba wamesahau, kinatolewa kitu 500,000, 100,000. Watu wanasema jamani, mtoaji huyu ananunuaga vitu kwa bei kubwa. Sio ananunua vitu kwa bei kubwa, anaiba vitu kwa namba ya mdomoni. Ni mwizi, anaondoka na vitu vya munada. Na mimi nasema makatibu wote ambao mnaorodhesha vitu vya kanisa, iwekwe siku maalum ya kutumbua wezi wa kanisa, watu ambao wanachukua vitu vya kanisa kiaina. Kama baba yetu Dr. Magufuli anawatumbua wezi na mafisadi, na sisi kanisani tuna mafisadi wetu ambao ni mafisadi wa staarabu. Ukimwangalia unasema huyu ni bonge la mtu wa kiroho, lakini kumbe tapeli kweli, anaondoka na vitu vya kanisa. Na wengine wanatutapeli kimawazo. Mko kwenye harambee utasikia 500,000, milioni 1, watu wanapiga na vigelegele, oh, asante, ubarikiwe. Moyo anasema mtaisoma namba. Kumbe lengo lilikuwa kutafuta kiki kanisani, wajue na yeye yupo. Watu mnaorozesha pale, mnasema ahadi milioni 20, keshi milioni ngapi? Mnashangaa ile ahadi haitimii. Jitu lilijitamkia tu. Hawa wote wanatakiwa makanisa yote matapeli wakusanywe. Nasema hapa kwa niaba ya makanisa yote, wale wanaonisikia, iwe kwenye redio, iwe YouTube, fuatilieni hawa matapeli kanisani. Iwepo siku maalum ya kuwatumbua, waje waitwe mbele, wafikirie kwamba tunaitwa mbele labda tunapewa uzee au kamati fulani. Wakifika mbele tuwakabidhi maiki. Wewe ulisema utatoa 500,000 mpaka leo. Huu ni mwaka sasa. Liambie kanisa kwamba ulikuwa na watapeli. Wewe ulichukua kiroba cha mahindi mpaka leo hujalipa. Hebu liambie kanisa kwamba wewe ni mwizi mstaarabu. Wewe ulifanya. Maana kuna watu ambao, kwa nini ucheze na akili za watu? Kwa nini uahidi wakati wewe ni mbairi? Unatafuta kiki ili iweje? Isaidie nini? Hebu mwangalie jirani yako, ukiona anabadilika huyo tayari ndiye anayemshughulikia hapa. Maana wenye madeni na sura zinajulikana. Wenye madeni hata ukimwangalia unaziona nondo za kanisa aliahidi, unaiona mifuko ya simenti kwenye sura, unaona kabisa kuna harambee ya kwaya, unaona kabisa wako watu hata ukiitazama sura macho yake yanamdhihirisha wazi kwamba huyu ni mdaiwa sugu. Ndio maana mwe mnafuatilia mahubiri tunayosema kwenye misiba. Sikiliza wachungaji maneno yao. Kifo chake marehemu ni pengo, kifo chake ni pengo. Hivi mnayafahamu mapengo tunayosema? Nyie mnafikiri mchungaji anamaanisha kwamba alikuwa tegemeo, alikuwa mtu wa msaada? Hapana, mapengo mengine ni siri yangu mchungaji na kitabu cha katibu na mwenyekiti wa ujenzi, ni ndio tunaojua pengo aliloliacha marehemu. Kwa sababu marehemu aliahidi kuchangia mifuko, aliahidi kuchangia nondo, aliahidi kuchangia pesa, alichukua vitu vya munada, amekufa hajatoa. Hajatuachia pengo. Hebu muulize jirani yako kaswali ka uchokozi. Kwa mfano, ukirest in peace leo, unatuachaje? Unatuachaje kanisa? Tena wengine sio kwamba ni pengo tu, inakuwa kibogoyo, maana nadaiwa sehemu nyingi. Huku anaahidi, huku anaahidi, huku anaahidi.
Unatafuta sifa, unatafuta nini hasa? Na uzuri wake mimi kila neno linalonitoka lina walengwa, lina waliokusudiwa. Ndio maana nawaambiaga watu usihariri mahubiri yangu kwamba pale nafikiri amesema tu kwa bahati mbaya. Hamna, hakuna neno linalonitoka hapa kwa bahati mbaya. Kila neno nalolifiatua nimelikusudia na lina walengwa. Nimewaweka kati kati ya vijiti vya manati, na waangushia jiwe moja baada ya jingine, naangusha jiwe moja baada ya jingine, na wao wanasema ni kweli kabisa mchungaji, umetuona. Mfano mimi nadaiwa kwaya, mfano mimi nadaiwa ya ujenzi, mfano mimi nadaiwa nilichukua vitu vya munada, mfano mimi nadaiwa. Mimi siwezi kusema maneno bure hapa. Kila nikisimama nasema Bwana, nigawie dozi ya watu walioko mahali hapa, useme nao, useme na yale ambayo wao walifikiri wamesahau, wao walifikiri Mungu hujawaona, lakini kwa kuwa niko mjumbe wako ambaye umenituma nikaseme na mioyo ya watu, na mimi sitanyamaza, nitasema yote. Siku moja nikasema sijui tubadilishe utaratibu, kwa sababu kanisa ni taasisi. Sijui siku hizi zile karatasi wazee wanazojaza watu wanaoahidi na nini zisiwe za kawaida, kama vile tutengeneze karatasi zenye muhuri wa polisi na mahakama. Zile karatasi ziwe na muhuri wa polisi na mahakama, kwamba unaahidi shilingi ngapi? 100,000. Andika hapo kwenye hilo karatasi. Umeuona muhuri? Umeuona na hapo chini eh? Kwa hiyo cheza na sisi. Ukifika huyu mtu ametutapeli, ameahidi uongo, tuambie tu polisi, tusaidieni, karatasi lenu hili hapa lina watu walengwa, shughulika nao, ili hata ikiwezekana hata kwenye msiba wako zile rambirambi zilipe madeni ya simenti, kwa sababu wewe uliahidi mwenyewe, hakuna aliyekusemea. Amen, haleluya. Nazungumza habari ya wizi na utapeli, kwamba unatapeli kanisa. Unajua mtu anayekutapeli kimawazo pia ni mtu mbaya mno. Wewe unamuelewaje mtu anakuambia nita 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 nita, na wewe unaweka matumaini hapo, alafu kumbe moyoni anasema namzuga tu. Unajisikiaje mtu anasema unataka kusafiri? Usiogope, kesho asubuhi nakupitia saa 12. Alafu moyoni anasema siendi. Unasubiri hiyo saa 12, saa 1, unampigia simu anasema na wewe ungejiongeza, ulishindwa kuchukua boda boda. Sasa tunamwambia sasa, kama ulijua huji, si ungeniambia mapema? Anasema ungejiongeza. Unajua mtu anayekutapeli kimawazo ni mbaya. Bora mtu akwambie ukweli, hata kama unauma, lakini unatafuta majawabu. Hasa hao matapeli hawa ambao wanatapeli kanisa, toa ahadi za uongo, unachukua vitu vya munada hulipi, unadanganya danganya kanisa. Wakati mwingine mnawachafua na wachungaji, wanasema oh, nafikiri pesa zilichangwa nyingi kweli. Kwa mfano mzee fulani alisema milioni 50. Mzee fulani mna uhakika walileta? Amen. Unanisikia? Inafika sawa sawa? Inafika sawa sawa injili hii. Imekukumbusha eh? Umeanza.